MAANDALIZ ya mwisho ya mnyama Simba wa wanajeshi hawa wa vitani, wanajeshi hawa wa mwituni, Simba Sports Club imefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea katika mchezo wao wa robo finali michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Ahly Football Club. Na kocha mkuu wa kikosi hicho Abdelhak Benchikha pia ametoa neno kuelekea katika mechi hiyo, akieleza kwamba wanajeshi wote 32 wako timamu kuweza kuivaa Ahly Football Club katika hatua hii adhimu, na moja kati ya target na plans za Simba Sports Club ni kuweza kumaliza mchezo hapa hapa Dar es Salaam Tanzania, na kuweza kutengeneza mazingira ya kurahisisha kazi kuelekea katika hatua ya marudiano ya michuano ya klabu bingwa pale Cairo nchini Misri. Na katika moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa kwa mawanda mapana ni juu ya mustakabali wa mechi hiyo ndani ya dakika 90, ni mchezaji gani ambaye anaweza kuamua mechi hiyo, na pana shaka wachambuzi wengi na wadau wengi wa soka wakitupa karata yao kwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, anajiita mwenyewe Triple C, pia kwamba ndiye mchezaji pekee ambaye kama itatokea akiamka vizuri, akiamka vema, atakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Lakini to be honest and speaking from the cardinal point of my heart, I would like to propose Saido Ntibazonkiza, one of the dangerous and helpful player in Simba Sports Club squad. He has always been doing an incredible job, fantastic, wonderful. Saido Ntibazonkiza has become one among of the important player, an engine of Simba Sports Club, and this time around anakwenda kuicheza na mechi kubwa dhidi ya Ahly. Ataamka katika namna gani ama atakwenda katika hali gani? Hapana shaka hakuna ambaye afahamu juu ya uwezo aliokuwa nao mchezaji huyo. Ikumbuka kwamba alicheza pale Ufaransa katika Ligi 1 akiumana meno, akimenyana kwelikweli na wakina Angel Di Maria enzi hizo katika ubora wao, na of course aliitumikia pia timu ya taifa ya Burundi kwa mafanikio makubwa sana, and this time around yuko katika ligi kuu soka ya Tanzania akiwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia aliwahi kuhudumu pale maeneo ya Jangwani kwa Young Africans Sports Club, and so far so good. Ni mchezaji ambaye ana profile kubwa na experience kubwa, ameshacheza mechi nyingi zenye pressure, hivyo kupitia uzoefu aliokuwa nao na the way anavyo struggle ndani ya uwanja, namuona Saido Ntibazonkiza akiwa ndio match decider ama the key player towards a quarter final match against Ahly Football Club today, and of course ni kitu ambacho kinaweza kikawa approved ama kikathibitishwa mara baada ya dakika 90 za mchezo huo kutamatika, na kila mmoja akifanya tathmini yake ya kinifu kabisa, tathmini ambayo of course itakuwa inatanabaisha ni nani ambaye amefanya vizuri katika mchezo huo kwa dakika zote 90 ambazo pengine zitakwenda kuchukua nafasi pale katika uwanja wa Ben wa Mkapa, na hapana shaka.